Mambo guys, so mwaka 1915 kuna story ilitokea ambayo ilishangaza sana watu. Kulikuwa kuna msiba and kwa bahati mbaya dada wa marehemu akawa amechelewa kufika msibani. So baada ya kufika akakuta tayari process za mazishi zishaanza and washaaga hadi mwili wanataka waende wakazike. So akawa ameomba sana amwage dada yake amuone marehemu kwa mara ya mwisho. Kweli alikuwa amemruhusu, wakaenda kwa marehemu, wakaenda kwenye jeneza, wakafungua jeneza. Wanasema walipofungua lile jeneza, yule marehemu aliinuka kwenye jeneza akakaa akawaangalia and then akasmile. Watu walipigwa na mshtuko ambao haujawahi tokea, maana issue kama hiyo haijawahi kutokea kabla ya hapo. And alivyoangalia yeye mwenyewe alikuwa haelewi kinachoendelea wala alikuwa hajui kama walikuwa wanaenda kumzika. So akainuka pale and akaja kuishi miaka 47 mingine. So from mwaka 1915 ambapo alitakiwa kuzikwa, akaja kufa kwa mara ya pili mwaka 1962. And jina lake anaitwa Essie Dunbar, if kama unataka uende ukaangalia story hiyo zaidi.